Takatifu yenye kumpendeza Mungu. Alafu ukishuka mstari wa chini kuna maneno anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
Hapana rafiki kama Yesu, rafiki, hapana mwokozi kama Yesu pekee.
Usiku wa leo tunaenda kugeuzwa kwa kufanywa upya nia zetu. Tunageuzwa, tunamwelekea Bwana kwa sababu tunataka kumfanyia Bwana ibada ya dhabihu. Tuko tayari mwezi wa 8 wote kumwambia Bwana tuko tayari kwa ajili ya kukufanyia dhabihu, wewe mfalme wa
Shama tena Elohina.
Yes, yes.
Ndiwe Mungu wetu.
Umekuwa mwema, hakuna kama wewe.
Hosana, Hosana,
Wewe ni Hosana
Hosana, ndiwe Mungu wetu.
Bwana. Oh, Hosana,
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 Hosana, ndiwe Mungu wetu.
Hosana,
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 Hosana.
Hosana, ndiwe Mungu wetu.
Yes, Bwana wa majeshi, mfalme wa utukufu, Bwana wa mabwana, tunaliadhimisha jina lako usiku wa leo. Tunalihimidi jina lako kwa sababu ya uaminifu wako, mfalme wa amani. Tunasema asante kwa sababu ya matendo yako makuu, Bwana wa majeshi. Tunasema asante kwa sababu wewe umekuwa ni mwema, mfalme wa amani. Hosana ndilo jina lako, Bwana wa majeshi. Hosana ndilo jina lako, mfalme wa amani. Nasi Bwana tunanyenyekea sana mbele zako kwenye kiti chako cha enzi. Nasi Bwana tunazidi kuliadhimisha jina lako, Bwana wa majeshi. Na ndipo Bwana tunakualika tena kwenye neno lako. Tunaomba Bwana mkono wako uwe pamoja nasi, usituache mahali hapa, hatutaweza wenyewe Bwana. Ndio maana tunalitia jina lako e Bwana, ndio maana tunalitaja jina lako mfalme wa amani, tukisema Hosana, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni mfalme wa amani, wewe ni Mungu mwenye nguvu, umetamalaki Bwana, umeinuliwa Jehova, hakuna zaidi yako Yesu, wala hata kwako Mungu zaidi yako. Na ndio maana tunaliinua jina lako katika madhabahu hii. Utatajwa wewe peke yako Bwana, utainuliwa peke yako Bwana, hakuna zaidi yako mfalme wa amani. Asante kwa sababu wewe ni mwema Bwana. Asante kwa sababu ya ukarimu wako Yesu. Asante kwa sababu ya matendo yako makuu ambayo Bwana umeendelea kuyatenda. Ni kwa utukufu wa jina lako tunaomba na kuamini. Amen. Ongeza makofi mbele za mfalme Yesu. Ongeza tena makofi hapo ulipo. Anastahili sifa za mioyo yetu Yesu. Ameinuliwa simba wa kabila la Yuda. Ametamalaki Bwana wa mabwana. Ameinuliwa juu simba wa kabila la Yuda. Tunaliadhimisha jina la Bwana. Tunalitaja jina la Bwana. Madhabahu italitaja jina la Bwana. Hatutataja jina la mwanadamu. Yuko Bwana wa majeshi anayetenda mambo makubwa. Yuko Bwana wa mabwana anayeweza kutenda siku ya leo. Yuko simba wa kabila la Yuda anayeweza kukutetea, anayeweza kukuinua. Anaitwa Yesu, mwanaume wa wanaume asiyeshindwa na jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe sana, mtoto wa Mungu. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Ninakusalimu tena kupitia jina lipitalo majina yote la Bwana wetu Mwokozi Yesu Kristo. Ni siku nyingine tena Bwana ametupa, siku ya baraka zaidi, siku ambayo Bwana amesema ya kwamba tumfanyie Bwana ibada, na tuko hapa kwa ajili ya kumfanyia Bwana ibada. Tuko hapa kwa ajili ya kuliadhimisha jina la Bwana wa majeshi. Mtoto wa Mungu, popote ambapo natusikiliza kupitia madhabahu ya Mungu Kwanza, tunalo neno la baraka sana ndani ya mwezi huu wa 8. Mwezi wa 8 ni mwezi wa dhabihu. Tunatoa dhabihu mbele za Bwana wa majeshi.
Ni mwezi wa dhabihu, na andiko ambalo tunakuwa nalo ndani ya mwezi huu wa 8 linatoka katika kitabu cha Warumi sura ile ya 12. Kitabu cha Warumi sura ile ya 12 mstari kuanzia wa kwanza na ule mstari wa pili. Biblia inasema, basi ndugu zangu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Hapo kuna neno hai, alafu anasema takatifu, alafu anasema ya kumpendeza Mungu. Hiyo ndio ibada yenu yenye maana. Kwenye mstari mmoja vimezungumziwa vitu vitatu, dhabihu iliyo hai, takatifu, yenye kumpendeza Mungu. Alafu ukishuka mstari wa chini kuna maneno anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Usiku wa leo tunaenda kugeuzwa kwa kufanywa upya nia zetu. Tunageuzwa, tunamwelekea Bwana kwa sababu tunataka kumfanyia Bwana ibada ya dhabihu. Tuko tayari mwezi wa 8 wote kumwambia Bwana tuko tayari kwa ajili ya kukufanyia dhabihu. Wewe mfalme wa utukufu, wewe Bwana wa majeshi, hakuna zaidi yake Yesu. Mtoto wa Mungu, tunafanyia Bwana ibada ya dhabihu. Kwa hiyo tumekuwa kuanzia huu mwezi umeanza, tumekuwa tukikueleza kwa habari ya dhabihu, tumekuwa tukikwambia kwa habari ya dhabihu, na nitaendelea kukwambia na tutaendelea pia kukwambia kwa habari ya dhabihu. Utoe mwili wako uwe dhabihu mbele za Bwana ndani ya mwezi huu. Jitese tu kidogo kwa muda mfupi, nakwambia thawabu yako iko ndani ya mwezi huu wa 8 ambao ni mwezi wa dhabihu. Ndipo kuna package ambayo Bwana amekuandalia. Basi moja kwa moja natamani tuende sasa kwenye neno la Mungu usiku wa leo. Twende kwenye neno la Mungu usiku wa leo. Na somo ambalo tutakwenda kujifunza usiku wa leo kwenye ibada yetu nzuri sana ni somo la ambalo nazungumza kwa habari nzuri sana tu, mtoto wa Mungu, na natamani unielewe siku ya leo. Natamani unielewe. Inasema kwa habari ya asili ya nguvu zako. Asili ya nguvu zako. Na kama ni asili ya nguvu zako, nataka nikusomee Biblia hapa katika kitabu cha Waamuzi sura yake ya 16 pale. Kitabu cha Waamuzi sura ya 16, asili ya nguvu zako. Natamani tuende na hilo somo hapo, alafu hapo mwishoni tutaomba kwa ajili yako mtumishi wa Mungu, mtoto wa Mungu ambaye unatusikiliza. Asili ya nguvu zako katika kitabu kile cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi sura ile ya 16 hapa. Biblia inasema sura ile ya 16 mstari wa 5, alafu nitaruka nitaenda kusoma mstari wa 17 na baadaye nitamaliza mstari ule wa 22. Biblia inasema mstari wa 5, kuna kitu hapa kinazungumzwa. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Haya ni maneno ambayo mtumishi wa Mungu Samsoni alikuwa katika mazingira pamoja na mwanamke huyu Delila anaitwa. Sasa unagundua kitu kimoja hapa cha msingi kabisa, mtoto wa Mungu. Wakati Samsoni yuko na Delila, Wafilisti wanataka kumwangamiza Samsoni, lakini hawaelewi asili ya nguvu za Samsoni. Hawajui Samsoni ana nguvu kwa kiwango gani, chanzo cha asili. Asili ni nini? Asili ni sehemu ambayo ni chanzo cha hicho kitu ambacho kinatokea. Asili, asili. Kwa hiyo Samsoni alikuwa na asili ya nguvu zake. Kwa hiyo hawa Wafilisti wanamfuata Samsoni, wanamfuata Delila ili amfuate Samsoni, naye Samsoni aweze kumwambia asili ya nguvu zake ni nini. Asili ya nguvu zake. Na ukisoma katika mistari inayofuata hapa utagundua namna ambavyo Delila anaanza kumpeleleza Samson. Anatamani kujua asili ya nguvu zake. Anatamani kujua kwamba sasa huyu Samsoni nguvu zake zimeelekea wapi? Huyu Samsoni nguvu zake zipo eneo gani? Hasa eneo ambalo akiguswa kwamba hizo nguvu zitaondoka, eneo ambalo akiguswa kwamba hatakuwa na nguvu tena. Ukiendelea kusoma Delila akamuuliza Samsoni asili ya nguvu zako. Samsoni akamwambia kwa mara ya kwanza, wakinifunga kwa kamba 7 ambazo ni mpya bado, hazijafungiwa na kitu chochote, kamba saba, hapo nitakuwa dhaifu nami nitakuwa kama wanadamu wengine. Kumbe Samsoni hakuwa kama wanadamu wengine, ila akitolewa zile nguvu, asili ya nguvu zake ikitolewa, ndipo atakapokuwa mwanadamu kama wanadamu wengine. Lakini mara ya pili Delila anamuuliza tena Samsoni, Anamuuliza tena Samsoni, lakini Samsoni bado ameendelea kutembea na ile nguvu yake ya asili ya kwamba amemficha. Lakini nataka nikusomee mstari wa 17 hapa. Mstari wa 17 kuna kitu kizuri hapa kinazungumzwa hapa. Hebu niambie wewe, asili ya nguvu zako ziko maeneo gani? Mstari wa 17 Biblia inasema hivi. Mstari wa 17, twende pamoja mtoto wa Mungu. Biblia inasema ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Hasa kwa sababu gani hapa? Baada ya Delila kuendelea kumbembeleza Samsoni, ni kama aliona kana kwamba anasumbuliwa, akaamua kumwambia asili ya nguvu zake ni nini. Samsoni akamwambia, kuanzia mimi nimezaliwa wembe haukupita kichwani kwangu, kwa sababu mimi nimekuwa ni mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Asili ya nguvu za Samsoni ilikuwa kwenye nywele, manake hakuwahi kunyolewa nywele zake, na kwa sababu hakuwahi kunyolewa nywele zake, nguvu za Samsoni zilikuwa kwenye nywele. Anamwambia tangia nimezaliwa wembe haujawahi kupita kwenye kichwa changu, na hapo nitakaponyolewa tu ndipo nitakapokuwa kama wanadamu wengine. Sikiliza nikueleze jambo la ajabu ambalo linatokea hapa. Samsoni anapoeleza habari ya asili ya nguvu zake, kuna anguko kubwa linatokea kwa Samsoni. Kuna pigo kubwa linatokea kwa Samsoni. Asili ya nguvu zako umeiweka eneo gani? Nini asili ya nguvu zako? Samsoni alipoeleza asili ya nguvu zake, kuna kitu hapa kinatokea. Ukiendelea kusoma mstari wa 18, wa 19, wa 20 hapo, Samsoni anakamatwa, ananyolewa, na baada ya Samsoni kunyolewa tunaona kitu kimoja kinatokea kwa Samsoni. Kitu kimoja kinatokea kwa Samsoni. Samsoni anakamatwa na Wafilisti kwa sababu asili ya nguvu zake zimetolewa. Hana tena nguvu, hawezi kufanya chochote kwa sababu asili ya nguvu zake ameitoa kwa watu wengine. Na ile asili ya nguvu zake ni imepotea kabisa. Asili ya nguvu za Samsoni haipo tena. Nataka nikueleze, Samsoni sio kwamba alikusudia kutoa asili ya nguvu zake, hapana. Ni kwa sababu alishawishiwa, kama wewe ambavyo ulishawishiwa ukajikuta umetoa asili ya nguvu zako, asili ya mafanikio yako, asili ya pesa zako, asili ya familia yako, kwamba kwa nini ninyi mnaishi kwa upendo, kwa nini ninyi hamgombani? Nataka nikueleze jambo moja, ya kwamba usiku wa leo asili yako inarejeshwa tena. Hiyo asili ya nguvu zako Bwana anarejesha kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana, mtoto wa Mungu. Unajua hapa Samsoni wakati anazungumza, wakati anaeleza, haikuwa hali ya kawaida. Aliona kwamba ni kawaida. Nikizungumza kwani nikimwambia Delila kwamba kuna shida gani, akachukulia kawaida. Kumbe asimwambia aliyekuwa anamwambia alikuwa ni mtu ambaye ndani yake aliweka kisasi na Samsoni kwa sababu ya dada yake, maana dada yake alikufa kwa sababu ya Samsoni. Kwa hiyo Delila aliadhimu kulipiza kisasi kwa Samsoni. Kwa hiyo Delila kwa namna moja alikuwa ni adui wa Samsoni, lakini adui ya Samsoni hakuelewa kama ni adui yake. Kwa sababu gani? Samsoni alikuwa amekaa maeneo fulani hivi mazuri kabisa, alikuwa yuko vizuri na Mungu wake, alikuwa anatembea vizuri na Mungu wake. Lakini siku ambapo alipokuja kuachwa, na baada ukisoma mstari unaoshuka wa 19, Samsoni anapokuja kujielezea pale, Biblia inazungumza baada ya kukamatwa au baada ya kunyolewa kwake, Mungu akamwacha Samsoni. Ndipo Samsoni akasema Mungu hayupo tena na yeye. Maana anasema nitaamka, nitaenda kama siku nyingine, kama ilivyo kawaida yangu nitaenda. Mtoto wa Mungu, wakati mwingine hata wewe umesema nitaenda kufanya biashara kama ilivyo kawaida yangu, nitaenda kuuza duka kama ilivyo kawaida yangu, nitaamka nitaenda kazini kama ilivyo kawaida yangu. Kumbe usijue watu wameshapanda magugu kwenye biashara yako, kwa sababu uliambia asili yako kwamba mimi asili ya biashara yangu ambayo ni nguvu yangu ipo hapa. Kwa Hiyo wao usiku walienda wakapanda magugu. Wewe unapoenda pale kwenye ile biashara, kwenye ile kazi, kama ni familia ilikuwa na amani, unaanza kuona marumbano kwa sababu adui amepanda magugu kwenye familia yako. Nataka nikueleze asili yako leo Bwana anairejesha. Bwana anairejesha. Sikiliza, nataka nikueleze kitu cha pointi zaidi hapa. Kitu ambacho ni cha msingi zaidi hapa. Nataka nikueleze mtoto wa Mungu, wewe ambaye unanisikiliza, nataka nikueleze kitu kimoja cha msingi. Mstari wa 22, nataka tusome hapa. Mstari wa 22, Biblia inasema hivi, mstari wake wa 22. Kuna jambo ambalo Bwana alizungumza, anasema lakini zile nywele za kichwa chake, aya, hapo ndipo mimi napapenda. Lakini zile nywele za kichwa chake, kichwa cha nani? Samsoni. Anasemaje? Zile nywele zifanyeje? Anasema zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Sikiliza nikueleze, Delila hakujua kama nywele za Samsoni zitaota, wala Wafilisti hawakujua kama nywele za Samsoni zitakuwa tena. Aya. Baada ya nywele za Samsoni kukua, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinazaliwa kipya, kuna nguvu inazaliwa mpya. Samsoni anarejeshewa ile asili ya nguvu zake. Samsoni anarejeshewa ile asili ya nguvu zake. Kuna kitu kizuri kinatokea kwa Samsoni. Asili ya nguvu za Samsoni inarejeshwa, asili yake inarudishwa tena. Ukiendelea kusoma utasoma kwa wakati wako pale mistari ya chini kidogo. Kuna jambo la baraka linazungumzwa hapo. Wakati Samsoni amerejeshewa, alimwambia kijana mmoja ya kwamba ninaomba nipeleke mpaka eneo ambalo kuna nguzo za jengo hili. Akapelekwa kwenye nguzo ambazo zimekamata lile jengo. Zilikuwa ni nguzo mbili. Kwa hali ya kawaida wala hakuna mwanadamu ambaye angeweza kuziangusha zile nguzo, maana ni nguzo imara, maana zilikuwa zimejengwa kwa tofali ambazo ni imara. Tofali za ambazo zilichongwa pale Yeriko, ambazo zilikuwa zimezungushwa kwenye ukuta wa Yeriko, ndizo ambazo zilijenga zile nguzo ambazo zilikuwa pale. So Samsoni akasema nipelekeni pale. Samsoni akapelekwa, na alipopelekwa akamwambia Bwana. Samsoni anaanza kurejea mbele za Bwana baada ya kuwa tayari nywele zake zimeota, anarudi tena mbele za Bwana Samsoni. Maana wale Wafilisti walijua hata kama nywele zitaota hazitafanya tena chochote. Lakini nataka nikwambie, aliyezaliwa na Mungu ni amezaliwa tu na Mungu. Hakuna adui yeyote atakayepanda tena magugu. Nataka nikwambie, Samsoni akautoa mwili wake ili uwe dhabihu kwa ajili ya wana wa Israeli. Akautoa mwili wake akasema, mimi hapa, mimi Samsoni nitakufa na hao Wafilisti. Mimi najitoa dhabihu kwa ajili ya wazazi wangu, mimi najitoa dhabihu kwa ajili ya wadogo zangu, mimi najitoa dhabihu kwa ajili ya rafiki zangu, najitoa dhabihu kwa ajili ya taifa la Israeli. Samsoni alijitoa dhabihu yeye mwenyewe, akajitoa dhabihu, akasema, Baba nisaidie mara hii tu, mara hii tu nijilipize kisasi juu ya hawa Wafilisti ambao wametoboa macho yangu. Aya, sikiliza nikueleze, sikiliza nikueleze jambo moja na la baraka. Yuko Bwana wa mabwana. Wewe asili ya nguvu zako ni Roho Mtakatifu. Hiyo ndio asili ya nguvu zako, hiyo ndio asili ya nguvu zako. Walivyokupiga waliona kwamba huwezi kutoboa, walivyopanda magugu wakaona huwezi tena. Aya. Yuko Roho Mtakatifu aliye asili ya nguvu zako. Yuko Roho Baba aliye asili ya nguvu zako. Yeye anaweza kutenda mpaka sasa kwa jina la Yesu. Yuko Roho Mtakatifu. Kuna jambo linazungumzwa hapa. Baada ya Samsoni kurejeshewa nguvu zake, akaenda akasimama kwenye zile nguzo, mkono wa kuume huku, mkono wa kushoto huku, akamwomba Bwana. Na baada ya kumwomba Bwana, tunaona kitu ambacho kilitokea. Samsoni alikufa na watu 3,000 kwa mpigo, wakaangamia wote. Wakaangamia kwa sababu gani? Alisema potelea pote, mimi ninajitoa dhabihu, mimi najitoa dhabihu ili ndugu zangu wapone, ili marafiki zangu wapone, ili ndugu zangu wote ambao wanateseka na waliokuwa wanateswa na Wafilisti hao wawe huru kwa jina la Yesu. Nguvu ya dhabihu.
Hiyo ni nguvu ya dhabihu ambayo aliamua kujitoa Samsoni. Akasema bora, maana yake sasa mimi kusudi ambalo limenileta duniani tayari sasa natakiwa nilikamilishe kwa kuwaua hapa. Kwa sababu gani? Sikiliza nikueleze kitu ambacho yamkini ulikuwa ukijui. Kitu ambacho yamkini ulikuwa ukijui. Kuna kitu hapa kinazungumzwa kizuri sana. Samsoni wakati yuko pale kwenye lile jengo pamoja na wale Wafilisti, na ndio maana aliweza kuangamiza na Wafilisti wasiinuke tena kwa ajili ya wana wa Israeli. Hawakuinuka tena kupigana na wana wa Israeli baada ya Samsoni kufa. Kwa sababu gani? Viongozi wa Wafilisti wote walikuwa kwenye lile jengo. Kama ambavyo Bwana amefanya leo, amewakusanya maadui zako wote akawaweka eneo moja kwa sababu ya dhabihu yako tu, kwa sababu umeamua kujitoa dhabihu. Amewakusanya wote, amewaweka wote sehemu moja, akasema leo lazima wapigwe kwa sababu ya dhabihu ambayo wewe umeileta mbele za Bwana Mungu aliye hai. Mtoto wa Mungu, leo Bwana anarejesha. Leo Roho Bwana anarejesha. Roho Mtakatifu anarejesha. Roho Bwana anaachilia nguvu isiyokuwa ya kawaida. Nguvu isiyokuwa ya kawaida. Dhabihu. Samsoni alijitoa dhabihu na akaikomboa kabila lake la Israeli. Akawakomboa wana wa Israeli. Akawatetea wana wa Israeli kwa sababu alisema haina sababu ya kuendelea kuishi. Bora mimi nijitoe dhabihu. Na hapo ndipo tunaporudi kwenye andiko letu lile la Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza, anasema basi ndugu zangu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai tena takatifu ya kumpendeza Mungu. Hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana. Huwezi kufanya ibada yenye maana bila kumtolea Bwana dhabihu, maana andiko linasema hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana. Ndicho ambacho Samsoni akafanya, akatoa dhabihu ya mwili wake kwa faida ya watu wengine. Dhabihu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, hebu ngoja hapa nikusomea hapa kitabu cha Mwanzo. Kuna kitu hapa natamani nikuongezee. Natamani nikuongezee kitu hapa. Kitabu cha Mwanzo 33 hapa. 33. Nitasoma ule mstari wake ule wa 8. 33 mstari ule wa 8. Alafu pointi yangu itakuwa ule mstari wa 9. Nataka nizungumze kwa habari ya asili ya nguvu zako. Na hizi habari zinamhusu Samsoni. Zinamhusu Samsoni. Sio Samsoni, zinamhusu Esau pamoja na Yakobo. Zinamhusu Esau pamoja na Yakobo. Sikiliza kitu cha msingi kinazungumzwa hapa. Mstari wa 8 anasema, akasema kundi hili lote nililolikuta maana yake ni nini? Akasema kunipatia kibali machoni pa bwana wangu. Mstari wa 9 Biblia inasema Esau akasema ninayo tele, ndugu yangu ulio nayo na yawe yako, ndugu yangu ulio nayo na yawe yako. Kuna kitu hapa ambacho kinatokea wakati Yakobo amechukua baraka za kaka yake Esau, akakimbilia kwenda kule kwa mjomba wake Labani. Na alipoenda kwa mjomba wake Labani, wakati Yakobo anarudi, maana yake asili ya baraka za mtumishi wa Mungu Esau zilikuwa kwa baba yake, pamoja na Yakobo zilikuwa kwa baba yake. Sasa Yakobo kuna namna alifanya ujanja ujanja tu, akawa amechukua baraka za kakake. Sikiliza nikueleze, haijalishi hao adui, hao waganga, hao wachawi wamekuchukulia baraka kwa namna gani. Sikiliza nikueleze jambo la baraka sana. Wakati Yakobo anaamua kurudi ili akutane na ndugu yake, ili akutane na kakake, ndipo mstari wa 9 ninaopenda. Esau akamwambia ninayo tele. Maana yake ni nini? Maana yake wakati Esau ameenda kule kupambana, alipambana kweli kweli ili apate zile baraka, lakini Esau alibaki akarithi zile mali za baba yake. Na ndio maana anarudi anaambiwa kwamba ninazo tele usiku wa leo kwa dhabihu ambayo umeitoa, Wewe unavyo tele, wewe unavyo tele. Bwana amekuongezea, Bwana amekuongezea. Wewe unavyo tele. Waliondoka wakakuacha mtaji wako ni wa 500,000, wanarudi wanakukuta mtaji wako ni wa zaidi wa milioni 5. Waliondoka wakakuacha biashara yako ina kiwango fulani cha kawaida, yamkini ulikuwa unaendesha pikipiki, wanarudi unaendesha gari, kwa sababu Bwana anakuongezea na utakuwa navyo tele kwa jina la Yesu. Unamwona hapa Yakobo, ukiendelea mstari ya chini hapa, jambo ambalo linanifurahisha sana. Yakobo anaanza kumweleza Bwana kakake, Bwana chukua, Bwana chukua hivi ili nipate kibali. Bwana chukua kakaangu, chukua hivi. Esau anaendelea kukataa, lakini kitu cha ajabu nataka nikwambie hapa kupitia haya maandiko, utalazimishwa kupokea vitu, utalazimishwa, utakuwa hutaki kupokea, lakini utaambiwa kwa sababu aliyenavyo huwa anaongezewa, aliyenavyo anaongezewa. Ndivyo maandiko yanasema, aliyenavyo anaongezewa. Ndicho ambacho kinatokea, ndicho ambacho Bwana anakifanya. Wewe uliye navyo unaongezewa kwa sababu ya dhabihu yako. Wewe uliye navyo unaongezewa kwa jina la Yesu. Mtoto wa Mungu, ni mwezi wa dhabihu. Kama ni mwezi wa dhabihu, unatamani ujitoe dhabihu wewe mwenyewe. Dhabihu ya kwanza ni wewe mwenyewe, mwili wako. Dhabihu ya kwanza ni wewe mwenyewe, mwili wako. Jitabishe kwa ajili ya Bwana ndani ya mwezi huu. Jitetee tu kwa namna yoyote ile. Wewe weka mambo yako sawa. Wewe weka mazingira yako yakae vizuri. Wewe fanya kila unachokiona, lakini nataka nikuhakikishie dhabihu ya mwezi wa 8 haya itapata kibali mbele za Bwana. Dhabihu yako ya mwezi wa 8 haya Bwana ataikubali, Bwana ataipokea kwa jina la Yesu. Sikiliza nikueleze jambo la ambalo yamkini ulikuwa ulijui. Yamkini ulikuwa hujui. Katika kitabu kile cha Waebrania sura 11, ukisoma ule mstari wake wa 4 pale, kuna jambo linazungumzwa kwa habari ya dhabihu. Biblia inasema Habili amekufa angali sadaka yake ikiwa inanena. Haya, sikiliza nikueleze, hii sadaka ilikuwa ya kawaida, ilikuwa ni sadaka aina ya dhabihu ndiyo ambayo Habili alitoa. Haya. Tena hii sadaka ilikuwa sadaka ambayo ni hai, ilikuwa ni sadaka ambayo ni hai, ambayo ilimpendeza Bwana, tena ilikuwa takatifu. Na ndio utakumbuka kwamba Kaini naye alitoa dhabihu lakini haikuwa hai, na ndio maana haikupata kibali machoni pa Bwana, na ndio maana haikupata kibali mbele za Bwana. Hebu mtolee Bwana sadaka iliyo hai, hebu mtolee Bwana dhabihu iliyo hai. Nataka nikwambie ya kwamba iko neema itaachiliwa kwenye maisha yako, ipo nguvu inaachiliwa kwenye maisha yako. Yuko Roho Bwana anatembea, yuko Roho Mtakatifu anatembea. Rapashata, kwa jina la Yesu, neema ya Bwana inaongezeka kwako kwa sababu umeamua kumtolea Bwana dhabihu. Na mtu asikudanganye, dhabihu ya kwanza ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio dhabihu ya kwanza. Sikiliza sasa nikueleze, tusiende tu kwenye eneo moja dhabihu. Labda dhabihu inaweza ikawa tu ni mwili peke yake. Hapana, dhabihu inaweza ikawa ni pesa, inaweza ikawa ni mavazi, inaweza ikawa ni vyombo vya moto, chochote kile ambacho umeamua kukitoa kama dhabihu. Sio lazima uwe mwili wako. Kuna wakati unaweza ukasema sasa mimi nataka, siwezi kuomba sana, lakini nataka nitoe sadaka yangu kama dhabihu. Bwana anaipokea kwa sababu ni dhabihu. Maana ukija kwenye Agano la Kale, kilichokuwa kinafanyika, dhabihu ilikuwa inachinjwa, ng'ombe anachinjwa kwa mara nyingine, kama ni ng'ombe, mbuzi ama kondoo, walikuwa wanatoa kafara. Unaweza ukatoa chochote kile ili kumwambia Bwana, hii ni dhabihu yangu ndani ya mwezi wa 8. Mimi najitoa kama dhabihu, ninatoa hiki kitu changu kama dhabihu, natoa hizi mali zangu kama dhabihu. Kwa sababu gani? Yuko Bwana ambaye anaweza kufanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Kupitia dhabihu ya mwezi huu, Roho Bwana atakutembelea. We kubali tu kunyenyekea, we kubali tu kushuka chini, kubali kuyaacha dunia, kubali kuyaachana na ulimwengu. Hiyo dhabihu utakayoitoa, hiyo dhabihu utakayoamua kuitoa, nataka nikuhakikishia kwamba Roho Bwana atatembea kwa viwango visivyokuwa vya kawaida.
Ndio dhabihu inanena. Habili amekufa, angali sadaka yake ikiwa bado inanena. Dhabihu inaongea. Dhabihu inaongea. Naiachilia neema juu ya maisha yako. Naiachilia neema tena. Yuko Mungu ambaye anaweza kukutendea siku ya leo. Yuko Mungu ambaye anaweza kufanya mambo makubwa. Yuko Mungu ambaye anaweza kukutendea mambo ukashangaa, ukajiulize ilikuwaje, ukajiuliza mambo yaliendaje. Ni kwa sababu ya dhabihu. Sikiliza nikueleze, unaweza ukamtolea Bwana dhabihu na ikabaki kuwa historia kwenye familia yako. Watoto wako ukakuta wanalindwa tu kwa sababu ya hiyo dhabihu. Ukakuta watoto wako wanaongozwa tu kwa sababu ya hiyo dhabihu, maana umeitoa dhabihu mbele za Bwana. Kama ambavyo Habili alikufa angali sadaka yake ikiwa bado inanena, ndivyo ambavyo hata wewe unaweza usiombe, lakini dhabihu ikaomba badala yako. Hiyo dhabihu ikanena, ikanena badala yako. Hiyo dhabihu ndiyo ambayo tunahitaji. Bwana Samsoni alipozungumza kwa habari ya asili ya nguvu zake, Bwana alirejesha tena ile nguvu ndani yake. Samsoni alirejesha. Mtoto wa Mungu, nataka nikueleze ya kwamba Bwana wa majeshi yuko hapa kwa ajili yako. Yuko hapa kwa ajili ya kukufanyia mambo makubwa. Yuko hapa kwa ajili ya kutenda. Yeye Bwana anafanya mambo makubwa. Anafanya mambo makubwa. Anafanya mambo makubwa. Mungu wetu ni Mungu ambaye hasaidiwi kufanya jambo lolote. Mungu wetu ni Mungu ambaye anajitosheleza mwenyewe. Mungu wetu ni Mungu ambaye hasaidiwi kwamba eti ngoja nimsaidie Mungu afanye jambo fulani. Mungu anachotaka ni kimoja tu. Simama kwenye nafasi yako ili na yeye asimame kwenye nafasi yake. Ukiamua kusimama kwenye eneo la dhabihu, na Mungu atakutetea tu. Hiyo changamoto ambayo unaiona kwako kama changamoto, kwa Mungu sio changamoto. Hakuna jambo gumu mbele za Mungu. Hakuna ambalo Mungu amewahi kushindwa. Maana Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya maisha yako. Yupo ili akusaidie, ambaye yeye ndiye asili ya nguvu zako. Yeye ndiye siri ya nguvu zako. Wanauliza ya kwamba Mungu wenu ni nani? Aya, huyo mganga wenu ni nani? Utawajibu ya kwamba mganga wangu anaitwa Yesu, kwa sababu umemfanyia tu Bwana dhabihu. Umemfanyia tu Bwana dhabihu. Nataka tuimbe wimbo mmoja wa kuabudu hapa. Nataka tuabudu hapa. Wakati mtumishi wa Mungu anakuja kwa ajili ya kuongoza maombi. Mtumishi wa Mungu George Uvambe yupo hapa. Ataenda kutuongoza kwenye maombi. Nataka tuabudu. Ninatamani uabudu kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Nataka umaanishe kwenye kuabudu. Usiabudu kana kwamba unaabudu kwa hali ya mazoea. Acha kuabudu kwenye hali ya mazoea. Usiabudu kwa mazingira ya kawaida. Hebu jiachie mbele za Bwana. Hebu jiachie mbele za Bwana. Natamani tuabudu Bwana. Wewe ni Mungu wetu unayeweza. Mwambie wewe ni Mungu wetu unayeweza. Mwambie wewe ni Mungu wetu unayeweza. Fungua kinywa chako na umwambie Bwana, wewe ni Mungu unayeweza.
Hallelujah, hallelujah.
Ndiyo Bwana, ni Mungu unayeweza.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Yes, yes, yes. Haya, haya, haya. Bwana anaweza, anaweza, anaweza. Bwana anaweza, anaweza, anaweza.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Yuko Simba wa kabila la Yuda. Anaweza usiku wa leo. Anaweza usiku wa leo.
Imba wewe
Yes. Yes.
Ni Mungu
Anaweza.
ni Mungu,
wetu, ni Mungu unayeweza.
Anaweza. Anaweza Yesu.
wewe Bwana,
Anaweza Yesu. Anaweza Yesu.
Wewe ni
Yes.
wewe
Mungu
Abudu kwa kumaanisha.
ni Mungu,
wetu, Mungu unayeweza.
Usinyamaze mtoto wa Mungu. Usinyamaze. Mwambie Bwana unaweza kwa viwango vya juu sana.
wewe Bwana ni wewe
Hey! Ndio Bwana.
Wewe ni
Mungu, wewe
Ndio Bwana.
Mungu wetu,
ni
Ndio Bwana.
ni Mungu
Mungu,
Ndio Bwana. Unaweza Yesu.
unayeweza.
wewe Bwana
Unaweza Yesu. Unaweza Yesu. Unaweza Yesu.
Wewe ni
ni Mungu,
Unaweza mfalme wa amani.
Mungu wetu.
Unaweza Bwana wa majeshi.
ni Mungu.
Adui
Tupa majina yake mabaya, imetosha. Watu wametudharau, imetosha.